Na yeye alitaka kutafakari kifo cha Yesu kwa mitazamo ya kisheria, legal perspective. Nani alikuwa guilty? Ni nani aliyehusika na kifo cha Yesu? Ili kama kumshtaki au kumpeleka mahakamani, ni watu gani tutakaoweza kuwasema huyu na huyu na huyu ndio waliwajibika na kifo chake? So huyo mwandishi akasema kwanza kuhani mkuu ni mmojawapo, Pilato ni mmojawapo, Yuda ni mmojawapo, na mwingine ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe anawajibika kwa kifo chake kwa sababu alikuwa na uwezo wakati wowote wa kukwepa kuuawa, lakini kwa vile lengo lake ilikuwa hilo, alikuja kwa ajili ya kutimilisha kazi ya Mungu, upendo wa Mungu, na utimilifu wake wa hiyo kazi yake ni yeye kufa msalabani. Ndio jana tulisikia aliwapenda watu wake, aliwapenda kiupeo. He loved his people, he loved his disciples, he loved them to the end. The end of his life, the end of his love is sacrificing. Upendo wake, upeo wake mkubwa wa upendo ni unatimilika kwa yeye kufa msalabani. Kwa Yesu mwenyewe anawajibika katika kufa kwake. Na kwa mantiki hiyo basi tunaona kwamba sisi wanadamu wote tumekuja ili tuishi. Wanadamu wote tumekuja ili tuishi. Lakini mwanadamu mmoja tu alikuja ili afe. Ni mwanadamu mmoja tu ambaye ndio mwana wa Mungu, lakini ni mwanadamu aliyekuja ili afe. Na anakufa si kwa kujigamba, anakufa ili kutimilisha kazi yake ambayo Mungu alimtuma aje kuikamilisha. Mungu anamtoa mwanaye wa pekee ili atoe maisha yake awakomboe wenye dhambi, kudhihirisha upendo mkuu wa Mungu. Kwa hiyo ndio fundisho kubwa la tendo la Kristo kujitoa msalabani kwa ajili yetu. Kingine katika mateso ya Yesu, Yesu naye anatufundisha jinsi ya kukabiliana na mateso. Sisi sote hapa duniani hatuwezi tukaepuka mateso 100%. Mateso na shida za hapa duniani ni sehemu ya maisha yetu ya hapa duniani. So Kristo hafanyi tu kutimiza lengo la Baba, lakini vile vile anatuonyesha sisi wafuasi wake kuweza kukabiliana na mateso. Tunakabiliana vipi? Kwa kujikabidhi kwa Baba. Lakini huyo Baba amemleta huyo mwana ili ashiriki ubinadamu wetu. Anajua hali zetu zote za kibinadamu, na ndio somo la pili lilitukumbusha hilo. Alijua hali zetu zote za kibinadamu, alishawishiwa katika hali zote, lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine, mateso ya Kristo yanatufundisha na kutuelekeza jinsi ya kukabiliana na mateso ya hapa duniani. Nilienda kutembelea mgonjwa hospitalini, kijana wa miaka kama 32. Yeye amepata stroke jana. Stroke imempiga jana. Yuko pale na mke wake na kaka yake. Lakini hiyo stroke ilivyompiga, imempiga mno. Yaani anaonekana kama ni mtu alishapata stroke labda miaka, amekwisha kabisa, hawezi kuzungumza. Mikono yote haifanyi kazi. Na yale yametokea jana. Sasa yuko katika mateso hayo makali. Na baada ya hali hiyo, ndugu yake akatafuta namba yangu akaniita. Sasa unahusisha yale mateso ya huyo jamaa na mateso ya Kristo. Matumaini atakayoyapata kwake katika hali hiyo, kwanza hajui kwa nini nimepata stroke katika ujana wangu huu, na imenipiga kiasi hicho. Yuko katika mateso. Katika mateso hayo basi Kristo anatufundisha nini? Mateso ya Kristo yanatufundisha nini kuhusu sisi wenyewe kuweza kukabiliana na hali kama hiyo? Anatufundisha kwa vile yeye naye aliteseka na alikuwa mwanadamu kamili kama sisi, ana uwezo na anatuwezesha sisi kuunganisha mateso yetu na yake. Na kwa vile mateso yake basi yalielekeza katika utukufu, kwamba mateso haikuwa mwisho, ilikuwa ni njia katika utukufu.
Na hata kifo haitakuwa mwisho. Kifo vile vile kinaelekeza katika utukufu. Kwa hiyo mtu unapokuwa katika hali kama hiyo, yani huogopi yale mateso japo anakuumiza, kama unamtazama Kristo. Kwamba Kristo nawe kweli umeshiriki mateso kama haya, na wewe umeunganika na wanadamu wetu, nisaidie katika hali hii. Na katika hali hiyo Mungu anaweza akakuponya, Kristo anaweza akakuponya. Kama ni kuniponya uniponye. Lakini vile vile kama Yesu, Mungu hakumtoa katika mateso, akamwelekeza katika mateso mpaka utukufu wake. Na utukufu huo ndiyo kifo msalabani na kupewa uzima wa milele. Kwa tunapo katika changamoto hizo, ndugu zangu, za kidunia, za mateso, za maumivu, unapata stroke, unajiuliza, badala ya kujilaumu, mara nyingine unajilaumu, unasema labda ninaadhibiwa na Mungu, si ajabu nilifanya makosa fulani, kwa nini napata mateso haya katika umri huu? Kwa nini? Kristo msulubiwa, Kristo aliyepata mateso hayo, ambaye ameshiriki binadamu wetu, anatusaidia nasi ndugu zangu jinsi ya kukabiliana katika mateso kwa matumaini. Na tunapo katika shida hizo ni kujikabidhi kwake Kristo mteswa. Mapenzi yake yatimizwe. Mapenzi yake yatimizwe. Tusemi nataka Mungu nipone. Nataka Mungu nipone. Mimi sio Mungu, sio? Naambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Na katika hali hii nisikose matumaini. Nisianze kujilaumu, bali nijikabidhi wewe uliyeshiriki mateso kama sisi wanadamu. Hiyo nayo inatusaidia ndugu zangu. Tunapokuwa katika shida na mateso, magonjwa na mambo kama hayo, sisi ambao tunamwamini Kristo lazima tunamwangalia sasa. Maana ameshiriki hali zote za kibinadamu ili kutuwezesha sisi na kumfuata yeye ili kufikia utukufu huo wa milele. Kingine ambacho tunajifunza katika mateso ya Kristo ni kutambua kwamba huyu Kristo aliyeteseka anaendelea kuteseka. Kristo aliyeshiriki ubinadamu wetu hakushiriki na kuteseka na ikaishia huko huko. Kristo anaendelea kuteseka kupitia watu ambao wanateseka. Kupitia watu ambao wanateseka. Ndio maana ya Kristo amekuwa mwanadamu, ameshiriki ubinadamu. Yaani Kristo hawezi akajitenga tena na hali halisi za kibinadamu. Anashiriki mateso yetu katika hali zote, na katika safari hiyo yanatusafirisha katika utukufu, yaani uzima wa milele, yaani ufufuko. Kingine ni kwamba pamoja na hayo yote, kujua Kristo bado anateseka, lakini aliteswa. Hakuteseka. Kuna watu waliwajibika katika kuteswa kwake. Kulikuwa na usaliti, kulikuwa na kukanwa, kulikuwa na maaskari ambao walikuwa wanampiga, kulikuwa na viongozi kama Pilato wanashindwa kufanya uamuzi kwamba huyu mtu hana hatia, lakini anaogopa. Anaogopa urafiki, anaogopa kelele za watu. Watu wanasema kwa sauti kubwa, msulubishe, msulubishe. Amefanya nini? Asulubie kwa nini? Msulubishe tu, msulubishe tu. Kiongozi anashindwa kufanya msimamo, kufanya uamuzi. Huyu mtu hana hatia. Hata watu wake wapige kelele, wapige kelele usiku mzima. Unafanya msimamo, huyu mtu hana hatia. This person is innocent. This person has committed no offense. So I make a decision. Whether you lose your friendship, no problem. Kama utapoteza urafiki, sawa. Kama utapoteza kazi yako, sawa. Lakini umesimamia haki. Umesimamia ukweli kwamba huyu mtu hana hatia yoyote. Ndio tunafundishwa sisi vile vile. Ujasiri, kama tulisikiliza kwa makini, ujasiri wa Pilato ni ule tu katika kuandika. Alivyoandika pale, huyu ni mfalme wa Wayahudi, kitu ambacho si minor. Hapo ndio akaweka msimamo. Alivyoambiwa kwamba usiandike kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi, bali yeye alisema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Hapo ndio unaona anaweka haya, nimeandika, nimeandika. But that's a small thing. That's a minor thing. Sasa huyu kiongozi anaonesha ujasiri wa uamuzi katika kitu ambacho kisichokuwa na msingi. Katika swala zima la kumuokoa mtu ambaye hana hatia, hapo ameshindwa.
Hapo ameshindwa. Hiyo nao ni tunafundishwa katika mateso haya ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, kama Kristo aliteseka, lakini aliteswa, na sisi tujitahidi kuto kuwatesa watu wengine, kuto kufanya uamuzi ambao utaelekeza watu wengine kwenda kuteswa au hata kwenda kuuawa. Tunasema kweli Yesu aliteswa, lakini watu walihusika katika mateso yake. Hata kama alitumwa na Mungu kwa ajili hiyo, wale ambao wanahusika katika mateso yake wanatufundisha sisi kwamba kweli watu wanateseka, lakini wanadamu hao hao wanahusika katika kuleta mateso kwa watu wengine. Kwa hiyo tunajitahidi vile vile bila kuhakikisha nafasi uliyokuwa nayo bila kuleta mateso kwa watu wengine. Kutokana na huo muungano wa Mungu na wanadamu, kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinamgusa mwanadamu na hakimgusi Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho kina impact kwa mwanadamu na kisiwe na impact kwa Yesu Kristo aliyeshiriki ubinadamu wetu. Basi ndugu zangu, katika siku hii ya mateso ya Kristo, tumwombe Kristo atutafakarishe yeye mwenyewe kuhusu shida na mateso, na atukumbushe kwamba mateso na changamoto mbalimbali sio kwamba ni adhabu, maana hata Yesu mwenyewe aliteseka, kutusaidia sisi kukabiliana na mateso kwa matumaini makubwa. Na matumaini hayo, yani hata kama tunaelekea sasa mwisho wa haya maisha ya hapa duniani, kama yeye alivyoelekea mwisho wa maisha yake, lakini kifo haikuwa mwisho, mateso sio mwisho, kifo sio mwisho kwa wale wote ambao tunamfuata Kristo, ambaye tunamwamini kwamba ni anatusindikiza katika safari yetu ya hapa duniani.